Kwa majina ninaitwa Amani Mbogo, ni afisa msaidizi huduma kwa wateja na utawala kutoka EWURA CCC. EWURA CCC kama tulivyoona zile triple C au zile CCC tatu, maana yake ni Consumer Consultative Council. Sawa eh? Kwa hiyo ukisikia EWURA CCC ujue ni EWURA Consumer Consultative Council. Kwa Kiswahili tunasema hili ni baraza la ushauri la watumiaji huduma za nishati pamoja na maji. Hii ni ofisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia huduma ya maji, umeme, petroli pamoja na gesi. Kwa hiyo ukisikia EWURA CCC ambayo tulivyosema ni EWURA Consumer Consultative Council, hili ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati pamoja na maji, na tupo kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia huduma za maji, umeme, petroli pamoja na gesi. Kwa hiyo tumekuja kwenye maonesho ya Nane Nane kwanza kutoa elimu watumiaji wajue haki zao na wajibu wao. Pindi mtumiaji akishajua haki zake na wajibu wake, basi inakuwa ni rahisi kulalamika na kudai fidia ambayo anakuwa amepucha kwenye hizo huduma za nishati pamoja na maji. Na vile vile EWURA CCC tunatoa maelezo au elimu kuhusu matumizi sahihi ya hizo huduma za nishati pamoja na maji. Unaweza kukuta saa nyingine mtumiaji anapata bili kubwa za maji, lakini zile bili kubwa zinakuja kutokana na matumizi ambayo sio sahihi. Unaweza kukuta saa nyingine mtumiaji anaoga bafuni, lakini ishara ya kujua mtu anaoga bafuni ni pindi ambapo pale maji yanamwagika, inaonekana kama mtu anaoga, lakini je, yale maji yanayomwagika, je, ni kweli ameyatumia yote? Unaweza ukajikuta yuko pembeni anajipaka tu sabuni, lakini kwa sababu yuko bafuni anaoga, yeye anajua yale maji yanayomwagika matumizi yake wakati ule ni ya kuoga tu, wakati sio sahihi. Mwingine anaweza akanosha vyombo kwa chombo kimoja kimoja kwa kutumia bomba la maji, kiasi kwamba unakuta maji mengi yanakuwa yamepotea, lakini yaliyotumika ni machache. Kwa hiyo tunawaelimisha watumiaji wetu wajue matumizi sahihi ya hizi huduma za maji. Lakini kwenye umeme tunawaambia watumiaji wetu, unapokuwa umeona mwanga asubuhi kumekucha, ni vizuri uzime taa kunavyokuwa kumepambazuka, kwa sababu unaacha taa iko on au tunasema iko wazi muda wa asubuhi au muda wa mchana. Je, ile taa inavyowaka kipindi kile na matumizi sahihi? Jibu ni hapana. Kwa hiyo hilo pia tunawaelimisha watumiaji wetu. Kwenye gesi mitungi ya kupikia, tunaambia watumiaji wetu, ukienda kununua mtungi wa gesi hakikisha umeupima kwa kutumia mzani, kwa sababu moja ya changamoto tulionayo kwa watumiaji wetu ni kutokupimiwa mitungi yao ya gesi kwa kutumia mzani. Sasa kama hakuna mzani ambao unampimia yule mtumiaji ananunua mtungi wa gesi, ni kosa. Mtumiaji anapaswa kupimiwa mtungi wa gesi anapoenda kununua, anapaswa kupimiwa mtungi wa gesi pale anapoenda kununua mtungi wake wa gesi, na unapimwa kwa kutumia mzani. Kwa hilo wananchi wanabidi walijue. Lakini kwenye petroli tunashauri watumiaji wetu wakiweka mafuta wachukue risiti kuonyesha umeweka mafuta katika kituo gani, kwa sababu huwa moja ya lalamiko tunalolipokea EWURA CCC ni mafuta kutokuwa masafi. Sasa kama mafuta hayajawa masafi na umewekewa kwenye chombo chako cha usafiri nikadhibitika ni mafuta kuwa masafi, yamesababisha kuleta hitilafu kwenye chombo chako cha usafiri na hauna risiti, EWURA CCC itakuwa ngumu sana kukusaidia. Kwa hiyo tunashauri watumiaji wetu, ushahidi pale unapoenda kuweka mafuta kwenye kituo cha mafuta ni uchukue risiti kuonyesha umeweka mafuta katika kituo gani. Lakini kwa kumalizia ni kwamba EWURA CCC ambao nirudia tena ni EWURA Consumer Consultative Council, ina tofauti na EWURA kwa sababu huwa mara nyingi watumiaji wetu wananchi wanachanganya EWURA na EWURA CCC. EWURA CCC tumesema hili ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati pamoja na maji. Kwa hiyo ni ofisi ambayo iko kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia hizo huduma za nishati na maji, kumtetea na kumlinda mtumiaji. Hiyo ndo lengo la kuanzisha kwa EWURA CCC. Lakini EWURA yeye ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati pamoja na maji, na yeye anadhibiti hizo huduma zote za maji, umeme, petroli pamoja na gesi. Kwa hiyo kupitia platformu hii ya maonesho ya Nane Nane pia tutajaribu kuelimisha watumiaji wetu kwamba hizi ni taasisi mbili ambazo kila mtu anafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna EWURA, yeye ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati pamoja na maji, lakini kuna sisi ambao ni watetezi wa watumiaji wanaotumia hizo huduma za nishati na maji ambao tunasema ni EWURA CCC. Kwa hiyo kwa mtumiaji ambaye anataka kufika kwenye maonesho ya Nane Nane, sisi ukiingia ili geti ambalo liko kwenye hii petrol station, geti la kwanza, baada ya kuvuka banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mkono wako wa kushoto ndio banda letu la EWURA CCC lipo hapa.
Lakini kwa mtu ambaye atataka kuwasiliana na sisi pindi atapokuwa na kero, malalamiko au changamoto, namba zetu za simu ni 0758 829 409, 0758 829 409. Atatupigia simu, atatutumia message, tutamsikiliza, kumsaidia kuhakikisha anatatuliwa changamoto zake.